Danieli anamwona mwana wa mtu anayepewa na Mungu utukufu na ufalme ili awatawale mataifa yote hata milele. Somo katika kitabu cha Nabii Danieli kipindi cha 7 mstari wa 9 hadi wa 10, tena mstari wa 13 hadi ule wa 14. Wakristo wapenzi, tusikilize. Niliangalia na viti vya enzi vikawekwa, na mzee mmoja mwenye siku nyingi akaketi. Vazi lake lilikuwa jeupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa ndimi za moto, na magurudumu yake moto wenye kuwaka. Mto wa moto ulitiririka na kutoka mbele yake. Maelfu na maelfu walimtumikia, na milioni na milioni walisimama wima mbele yake. Wenye kuhukumu barazani wakaketi, vitabu vikafunguliwa. Nikaangalia katika maono yangu ya usiku, na tazama, mmoja kama mwana wa mtu akaja katika miungu ya mbingu, akaendelea mpaka yule mzee mwenye siku nyingi akakaribishwa mbele yake. Akapewa utawala na utukufu na ufalme, watu wa makabila yote na mataifa yote na lugha zote wakamtumikia. Utawala wake ni utawala wa milele usiopita, na ufalme wake hautaharibishwa. Ndilo neno la Bwana. Tufikirie wote juu ya somo tukiimba Zaburi inayosema:
Kipindi cha 17 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Siku zile Yesu alitwaa Petro na Yakobo na Yohane nduguye, wakawapeleka juu ya mlima mrefu katika upekee. Akageuka sura mbele yao, uso wake ukang'ara kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama mwanga. Na tazama, Musa na Eliya wakawatokea wakizungumza naye. Naye Petro akamwambia Yesu, "E Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukipenda nitajenga hapa hema tatu, moja kwako wewe, moja kwa Musa na moja kwa Eliya." Alipokuwa akisema bado, ndipo wingi wa mwanga likawatia kivuli, na tazama, sauti toka mbinguni ikasema, "Huyu ndiye mwanangu mpenzi, ninayependezwa naye, msikilizeni." Wafuasi waliposikia sauti, wakaanguka kifudifudi, wakaogopa sana. Yesu akawajongea, akawagusa, akawaambia, "Simameni, msiogope." Wakainua macho, lakini hawakuona mtu ila Yesu peke yake. Walipokuwa wakishuka mlimani, Yesu akawaagiza, "Msimwambie mtu mambo mliyoyaona mpaka Mwana wa Mtu atakapofufuka katika wafu." Tushangilie neno la Bwana.
Ave. Haleluya. Leo tarehe 6 mwezi wa 8 ni sikukuu ya kugeuka sura kwake Yesu Kristo. Yesu anapanda mlima, anaenda na wanafunzi wake watatu, Petro, Yakobo na Yohana. Yesu analetwa mbele ya Baba, ameshinda. Tumesikia maelfu na maelfu, mamilioni na mamilioni wanashuhudia kiti cha Bwana, na wazee walio mbinguni wanatokea wenye uwezo wa kuhukumu. Vitabu vinafunguliwa, kila mtu na paje yake, kila mtu na jina yake na matendo yake. Danieli anatuonyesha siku ya hukumu. Mimi na wewe, kila mtu ajiulize, wakati tuko msafari ya kiroho, tuko mjuma ya 18, tuko na maliza polepole mwaka wa kanisa, tunangojea Masia anayekuja katika utukufu kuwahukumu wazima na wafu. Atanikuta na niko tayari, niko mkile kitabu.
Unabii huo unatimilika wakati Mateo Mtakatifu anatuonyesha Yesu anayepanda kumlima. Tuende mwchikutukutu. Unapenda ukimya? Uko masomo ya ukimya? Uko mahali pasala? Labda ulifika hapa ukisikia kuko sesio kongomano hapa Buheri ya siku 3, na zile siku 3 zitakapoisha, kwa heri semchesha neno lako na wenda mumlima. Tuende mumlima pamoja na Yesu katika upekee. Siku hizi watu wengi wameogopa ukimya, fujo fujo fujo. Bulu, bulu, bulu. Wakati mfalme Ahabu alichukia nabii Eliya, Eliya alikimbilia Karmeli na mtoto wake wa kiroho Eliseo katika mlima wa Karmeli, katika upekee, na wako nasali. Angalia moyo wako kama hamna soko. Wezi maliza di minite ze minite na uko mukini. Iko masomo, école du silence. Na ndipo hapo watumishi wa Mungu wa Agano la Kale, Musa anayesimamia sheria Bwana, amri za Mungu alizofundisha wana wa Israeli ili wao watakatifu, anatokea. Eliya anayesimamia manabii anatokea. Wale watumishi wawili walimshunia Bwana, walikuwa waaminifu katika utumishi wao, ijapokuwa majaribu na magumu aliyopata. Mungu alipatia kila mmoja wao tuzo yake. Kisoma Ukumbusho Deuteronome 34, kaburi la Musa alijulikana, lakini alibebwa mumilima. Waisraeli wanafanya maombolezo yake. Sasa anatokea mbele ya Yesu, wanazungumuza yeye na Eliya. Eliya alibebwa mzoruba ya moto, akachia utumishi wake Eliseo. Kisha baba hola bakana uwa. Oh, alikufa katika Bwana, na wengine wanakufa katika nani? Wengine wanatotokea, wanatutetemesha. Iyo mwini mbere chakanda, iyo mulira na akabwa. Embwa yo ikanditsungumu echanga echihanda. Mufu njo anasema vile, lakini hao wawili wanatokea katika utukufu. Wanasema kusafari ya Yesu Kristu anaenda timiza Golgotha kwa kutuletea ukombozi, wokovu. Shalome. Shalome. Lebana baona abo ngo bano mu utukufu kusema kakutitimangaya. Unimbiri. Katika upekee tunaona Petro anayesimamia wenzake anafurahia pahali ambapo wanakaa. Batamiko huweno howikere. Na wewe unafurahiaka wakati uko pahali patakatifu.
Unafurahika wakati unaingia mu hekalu la Bwana. Wakati nilikuwa huku Rwenzori huku, mtoto kumingiza mulango wa kanisa, déjà mtoto anaacha yo yo, ni mama anasikia moto. Achana ningira mamulango achisoma, mtoto anasikia moto. Anaacha akishafika nje mtoto anatulia. Mwanama yabo chenu chinyenze. Mmefikisha mnyo haiko mambo. Makao yako yapendezwa sana. Huko wengine wanakuwa gênés wakishafika mnyumba ya Mungu. Wanaanza lete fujo. Na wamoja wamoja wanaanza cheki matelefoni. Esprit de distraction. Ulifika kusimulia na Mungu au kusimulia na telefoni? Leo tuko nasikia connexion. Uko connecté kwa Mungu au kunini? Petro na wenzake wanafurahia mahali ambapo ombe ile neema na webika umunyumba ya Nyamuhanga, shukuru Mungu. Nasimulia naye, naye anakusikiliza. Yesu kiziwi anakuona, Yesu kipofu. Tunaona mwinjili, aha, wingu linafunika Yesu Kristu, Musa na Eliya na wafuasi watatu. Naona furahi wakati ile wingu unakaa katika utukufu wa Mungu. Wingu natoka juu olubulalu kachima, sababu wako muhali ya sala, fujo haiko. Mimi na wewe niondoshe mambo yote yenye inanizuia kwa sala, mambo yote yenye inanibloque kusudi utukufu wa Mungu usinifunike. Wingu nafunika hao wote. Nyamuhanga chwanzire anatupenda sisi wote, hana kasololo ubaguzi. Katika wingu wanasikia sauti inatoka juu, huyu ndiye mwanangu mpenzi, mumsikilize. Uhakika wa Mungu juu ya mwana wake, tumusikilize. Kwa naenda sumia watu wengine wanasema Yesu haiko Mungu. Sinaenda kulaba usana ni malaba tu watoto wako. Yesu haiko Mungu. Ukiona munani tu na kwenye kuko alikufia kwa msalaba, natia komote, alikufia komote, hapana kwa msalaba. Mama amemenyangu. Sauti inatoka mbinguni, huyu ni mwana wangu mpenzi. Siku ya ubatizo wake, Baba Mungu Baba alisema huyu ndiye mwanangu mpenzi. Na leo tumesema tumusikilize. Écoute de Jésus. Uko nasikiliza Yesu? Yesu, fungua masikio yangu. Fungua masikio yangu nikusikilize. Na wakati mahubiri ilipita hapa asubuhi, ulikuwa nasikiliza Yesu? Unamwazo kwa berieka noko biumuvili. Ukasa hano moyo unagawanyika, partage. Uko Buhira lakini na roho iko wapi? Tusikilize Yesu. Wakati unasikiliza Yesu, uko muukimya, uko musala, Mungu atakufunulia mengi. Na wakati Wafuasi wanasikia sauti inatoka mbinguni, walifanya nini? Walitetemeka, wanaanguka kifudifudi. Jina shiriku kama ungali najua kuabudu Mungu, wepika magoti, kichwa yako inagusa chini. Angalia wa musulman jinsi wanaabudu Mungu wao Allah. Mnafikaka pale, mnapitaka pale kumoske, ile ni alama yetu ya kiroho mbele ya Mungu. Abandu bali mwingirano mu kisomo, anatia mikono minani mu maposhi mifuko, anakokota ukingira hayi. Acha eti tuko na kukia makufuru pole pole, anaenda mbio nakosa kama na kibi wako. Haleluya! Kuanguka kifudifudi, wanajishusha mbele ya Mungu, wako na roho ya kumwogopa Mungu. Abanasi bachino moto mwarekenga Nyamuhanga tunanja nungunika tutsoma na Nyamuhanga chobwa chicha checha nicho byenga bapagani wapuwetonie yote. Mungu wako uko wapi? Wakati nafika kanisani, nyinyi wazazi na watoto, tuangalie kama tunapofika kanisani hali yetu ikoje. Tukienda fika mumisa ya pili, ibada ya pili ya watoto, aha, watoto wanapanda kuviti, hey, inakuwa sawa sawa. Wakati utafika ku mosquée ya wa musulman, silence. Tuko nafundisha watoto wetu nini? Ninamosomero bulendi yako tolongai hapa, tuko naenda fanya kazi ya kitume kule Kitatumba, tunaenda fundisha katekisimu kwa walongo. Tunaona mumama na kuba tena byana bitu kichwa bitinge byana bya Katoliki. Tuti mama, watoto wa Katoliki wiko namna gani? Pardon, pardon ba frère, pardon. Hapana, umetutukana. Vitoto vya Katoliki. Tuangalie watoto wetu wanakuwa je kanisani, nyumbani. Attitude spirituelle za watoto wetu. Mu mafundisho ya fasi missionnaire, watoto wako nafundishwa hai yote. Wawe na adabu pali pote, nyumbani, kanisani, njiani. Na mimi niko na ile hali. Yesu Kristo anashuka na wafuasi wake, anawaambia msimwambie mtu jambo mliloona mpaka mwana wa mtu afufuke. Siri ya umasia. Na hata Luka anatuambia katika Injili kipindi cha pili, wakati Bikira Maria anapokea mtoto Yesu, aliweka hayo yote moyoni mwake. Wachungaji wanarudi walipomtukuza Mungu, anaweka yote moyoni mwake kuyafikiria. Lakini cho tukabuabua ukuwe na fadhila ya discretion ambo oyo shibiri kesiri ebyo shibiribuwawa. Yesu anaambia musiambie mtu.
Mwinjili andikwa kisha Pentekoste, Roho Mtakatifu sasa anawafundisha na yote ambayo Yesu aliwafundisha, na wako naweka siri. Imi abere mo mama iba wai abile Dubai na basi eho mwenye anaelezea ajui roho yake kama iko namna gani usiku. Oh. Shuigasebuka nayo motsebe yao ngakuchomera sasa jirani yake anageuka simba ninoko tsebe yao ye Dubai. Nenja nasema useme kubya kule nani mkichumba kitakatifu mwenye kusikia masikio kusikia asikie. Tutaomba Yesu Kristo usiku ya leo anayegeuka sura, nasi tuandamane pamoja naye, ili yeye anapopita katika mateso anaingia utukufu wake, kisha ufufuo wake, nasi tupite mwile nyama mwile njia. Petro alipewa ufunguo sio kwa kutawala kinguvu, ni utumishi. Tuende kwa chetu. Yakobo na Yohane wazazi wao, mama aliwaleta mbele ya Yesu, uamuru mmoja kushoto na mwingine kuume. Walitaka tafuta cheo. Yesu anawaambia, mko tayari kukunywa kikombe chenye mtakunywa? Ndiyo, tuko tayari. Aha, tuende kumulima. Yakobo alikata kichwa chake, Yohana alikata kichwa chake. Yohana anaenda kufia katikati ya bahari, kiziwa cha Patmos. Twende kumlima, wakati na nyinyi mtapita mcha msalaba, msiogope. Yesu tufundishe maana ya sala na ya ukimya, ili nasi tukifanana we mwalimu wetu pamoja na Musa na Eliya, nasi tukalaki mu utukufu wa milele. Bwana awe nanyi.